Moja kwa moja nikiripoti kutoka Rwanda, ni hii hapa ni DW24 Swahili, na hizi ni moja kati ya habari kubwa za ulimwengu leo kutokea hapa DW24 Swahili. Jumuiya ya SADC imetoa wito wa kuondolewa haraka na bila masharti vikwazo dhidi ya serikali ya Zimbabwe. Taarifa iliyotolewa na Rais wa Malawi Lazarus Chakwera, ambaye ni mwenyekiti wa SADC yenye mataifa wanachama 16 wa nchi za kusini mwa Afrika, imesema ingependa kuona hatua hiyo ikichukuliwa kwa haraka. Sisi kama SADC tuna wasiwasi kuhusu vikwazo vinavyoendelea kwa watu binafsi na makampuni nchini Zimbabwe, alisema Chakwera. Rais huyo alisema vikwazo hivyo vya muda mrefu vimeizuia Zimbabwe kuboresha uchumi wake, usalama wa binadamu na ukuaji endelevu. Zimbabwe imekuwa chini ya vikwazo vya kiuchumi kutoka Marekani na Jumuiya ya Ulaya EU vikilenga watu maalum na makampuni, jambo ambalo serikali inalaumu kuwa ni sababu ya matatizo ya kiuchumi nchini humo. Taarifa ya SADC inasema kwamba Zimbabwe na SADC waliweka nia ya dhati kuzungumza na wadau wakuu kuhusu kuimarisha demokrasia, utawala pamoja na haki za binadamu. Na kwenye habari nyingine, maandamano yaendelea Sudani kupinga utawala wa kijeshi. Waandamanaji walionyesha ukaidi katika mitaa ya Sudani mapema siku ya Jumanne, wakiandamana kupinga mapinduzi ya kijeshi, huku jumuiya ya kimataifa ikiendelea kulaani vikosi vya usalama vya nchi hiyo na Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa likitarajia kukutana baadaye. Barabara zilifungwa, maduka yalifungwa, simu zilizimwa na vipaza sauti vya msikitini vilitoa wito wa kufanyika kwa mgomo mkubwa nchini humo, siku moja baada ya jeshi kuchukua mamlaka katika mapinduzi yaliyosababisha machafuko ambapo takriban watu 7 waliuawa. Kurudi nyuma sio jambo linalokubalika, ni maneno waliokuwa wakitamka waandamanaji hao waliokaidi amri ya wanajeshi waliokuwa wanafyatua risasi mapema Jumanne kujaribu kuwatawanya, na inaripotiwa kuwaua watu watatu. Moshi mwingi ulitanda Khartoum kutokana na matairi yaliyochomwa moto na waandamanaji. Maisha yalisimama katika mji mkuu Khartoum na katika mji wake pacha wa Omdurman ng'ambo ya mto Nile, huku barabara zikiwa zimefungwa na wanajeshi au vizuizi vya waandamanaji. Usiku ulionekana kupita kwa utulivu ukilinganisha hali baada ya machafuko ya siku ya Jumatatu, wakati waandamanaji walipoingia barabarani baada ya wanajeshi kumkamata Waziri Mkuu Abdalla Hamdok na raia wengine katika baraza la mawaziri. Afisa wa Wizara ya Afya ameliambia shirika moja la habari la AFP kwamba watu 7 wameuawa katika mashambulio kati ya waandamanaji na maafisa wa usalama. Sudani ilikuwa katika hali mbaya tangu kushindwa kwa njama ya mapinduzi mwezi mmoja tu kabla. Makundi ya kijeshi na ya kiraia yamekuwa yakishirikiana kwenye madaraka kufuatia kupinduliwa kwa kiongozi wa kiimla Omar al-Bashir miaka miwili iliyopita. Jeshi lilikusudiwa kukabidhi madaraka kwa mtu atakayechaguliwa katika miezi ijayo. Siku ya Jumatatu, vuguvugu la FFC lilitoa wito kwa nchi nzima kutotii sheria na kugoma. Mwandamanaji anayeunga mkono utawala wa kiraia alisema hawataondoka barabarani hadi serikali ya kiraia itakaporudi. Hizo ni moja kati ya habari kubwa za dunia leo kutokea hapa DW24 Swahili. Kwa habari zaidi tembelea kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook na Twitter, tupate kama DW24 Swahili, ama tembelea kwenye website yetu ya www.dw24news.com.